Uislamu wa hivyo haupo. Uislamu unapoingia katika Uislamu, wewe uhangaikie Uislamu, sio Uislamu ukuhangaikie wewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati zinateremka aya za mwisho, katika Qur'ani, alitupa muhuri wa dini yetu pale aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa hakika leo nimeitimiza dini yenu, wa atmamtum alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu, na nimekuridhieni al-Islam dina, Uislamu kuwa ndio dini yenu. Dini imekamilika. Kama wewe ni kiongozi, unatakiwa ujue dini inasema nini. Wewe kiongozi, inakwambia uishi vipi na wale unaowaongoza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi? Maswahaba walikuwa vipi? Watu wema waliotangulia walikuwa vipi? Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, kila mmoja linamhusu hili moja kwa moja, pale aliposema laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, kwa hakika mtatujia mmoja baada ya mwingine kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Sasa jiulize wewe peke yako, usiangalie shekhe, usiangalie imamu, usiangalie chochote, usiangalie madhehebu, usiangalie chochote. Jiulize wewe na nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu una nafasi gani? Wewe kama wewe, jiulize wewe unakutana na Mwenyezi Mungu, mja wangu anakuuliza, ewe mja wangu, leo umefika mbele yangu, kipi ulichokuja nacho? Unajibu nini? Ukiulizwa, je, kuhusu swala uliziswali vipi? Maana ndio swali la kwanza. Je, unayo swala mbele ya Mwenyezi Mungu uiwakilishe? Baadaye unavyo vitendo vyema? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sayati min ba'di zamanun yusalluna wala yusallun, utakuja wakati baada yangu watu wataswali lakini hawaswali. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inamuondoa mja kwenye mambo mabaya na mambo machafu. Mtu anayeswali swala tano hawezi kuwa na kibri. Mtu anayeswali swala tano hawezi kujiona yeye ni bora kuliko mwenzie. Mtu anayeswali swala tano hawezi kuunga mkono batili. Mtu anayeswali swala tano hawezi kutafuta chokochoko kwa Muislamu mwenzie. Mtu anayeswali swala tano atakuwa ni mpole, mwenye heshima, mtu anayejichunga, mtu anachunga ulimi wake, anachunga kila mpaka ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Huyo ndo anayeswali. Lakini yule anayeswali halafu yeye muongo, yeye anayeswali yeye ndio msingiziaji, anayeswali yeye ndio mwanzilishi wa fitna, anayeswali yeye ndio mzinzi, hajaswali mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo tujue kwamba Kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyolitamka katika Qur'ani ndivyo linatakiwa liingie katika maisha yako. Ukifanya jambo, hasibu nafsak. Ukifanya jambo, ihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wewe unamnyoshea kidole mwenzio kwamba huyu jambo fulani, huyu, unaponyoosha kimoja vitatu vinakuelekea wewe, vya kwako mwenyewe vinakuelekea wewe vitatu. Basi elewa, unapofanya huyu una maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu, na tujue kwamba bila ucha Mungu hatuwezi kufika mahala popote. Bila ucha Mungu hatuwezi kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Bila ucha Mungu hatuwezi kuvumiliana. Bila ucha Mungu hatuwezi kusameheana. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salam alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم.